Hizo nyanja za kisiasa, hebu turudi kwenye hiki ambacho nakwenda kizungumza Iringa wakati wa corona na mara baada ya corona.
Mm.
Tuna bahati hatujapata mshukiwa hata mmoja wa corona, lakini kumekuwa na maneno mtaani.
Mpaka hivi leo. Mm.
Kuna kipindi tulishuhudia kuna gari lile ambalo linabeba watu ambao wanashukiwa kuwa na maambukizi.
Yaani ukiona gari la DC, ukiona ambulance mbili, ukaona na gari la polisi, watu wakawa wanasema huyu anaenda
Au gari la wagonjwa.
Ehe.
kubeba.
Mm.
Na hii ilitokea hapa maeneo ya mashine tatu. Kuna
Kilichokuwa kinatokea, labda niwaeleze, baada ya mimi siku moja kwenye msiba kusema kwamba mtu yoyote anaingia nchini Iringa, maana hii ni New Singapore tunaita.
Mm.
Mtu yoyote anaingia Iringa, tupeni taarifa ili tuweze kummonitor.
Mm.
Kauli yako ambayo ilizua utata kweli.
Ayayaya, watu wa Dar es Salaam wameshanitenga na kunitenga. Sasa sijui kwa nini.
Sasa kawa nakutaka kwenda kugombea.
Watakupa kweli nafasi hiyo?
Kawa si nitaenda kujieleza kwamba ile ilikuwa ni statement ya kikazi. Kwa hiyo ya kazi.
Ulikuwa kwenye majukumu ya kazi. Mm.
Sasa ilivyokuja hiyo incidents, tukawa tunapata taarifa ya kila mgeni anayekuja. It's unfortunately au fortunately tukapata taarifa, sio hiyo tu.
Mm.
Tukapata taarifa yule aliyetoroka ghafla Dar es Salaam, tukaja tukamdaka, tukamweka karantini.
Mm.
Tulipata taarifa ya dada mmoja ambaye alienda kwa mama mkwe wake, mama mkwe wake akafariki kwa corona, akaja akajificha hapa, tukaweza kumwa apprehend.
Mm.
Tukapata taarifa ya yule ambaye tulimkuta kwenye guest. Yule alikuwa ana magonjwa yake ya kawaida tu. Na ndio maana alivyotoka pale haikuchukua nusu saa akawa amesha kata roho.
Fariki.
Na yalikuwa ni magonjwa natural ambao, na ndio maana alitoka nyumbani kwao huko kuja kujificha.
Kwa ina maana yeye alikuja huku kwa kujificha.
Kujificha, hakuwa na interest nyingine, alikuwa anajificha kwa sababu hakutaka familia yake ijue kwamba yeye ana magonjwa ambayo haturuhusiwi kuyasema ni magonjwa gani, lakini alikuwa na magonjwa yake.
Mm.
Kwa hiyo hii measures tulizozifanya zimefanya watu waondoke, waogope sasa Iringa. Ndio maana unakuta tuna few cases, lakini imefanya wananchi wawe alert na ugonjwa huu. Na mimi niwaeleze, hakuna, huu ni ugonjwa kama mafua, ni kawaida. Hata wewe unaweza ukapata na ukatoka salama, kwa sababu ukitaka kuangalia vizuri tu ni kwamba tunaye mkuu wa mkoa ametangaza mmoja kwamba
Mm.
Ana mgonjwa
ana corona na anaendelea na survival.
vizuri kabisa.
Na sisi wengine tunahisi inawezekana umetupitia, lakini kwa sababu tunajipiga vizuri, lazima kidogo uwe na protective measures na nzuri, tumesurvive. Kwa hiyo Iringa tusiangalie sasa nini corona, sisi tuangalie wakati huu wa corona tufanye nini, kwa sababu kila mwanadamu amezaliwa na nafasi yake katika dunia.
Mm.
Kwa hiyo wafanyabiashara sasa hivi natakiwa wasiende na mfumo waliouzoea wa corona. Wako ambao sasa hivi wanalalamika kwamba biashara zimeshuka, alafu bado unakaa na duka lako tu, unategemea kweli kuna mtu atakuja kununua vitu? Watu walikuwa wanauza zile fashionable, wanaita fashionable items, ambazo mimi natangaza na naendelea kudiscourage watu.
Mm.
Kipindi hiki sio kipindi cha kununua vitu vya fashion fashion. Sio kipindi cha kuanzisha mradi pap mkubwa alafu ukategemea. Kwa mfano mimi nilikuwa nataka kuanzisha hospitali hapa.
Mm.
Nilikuwa nimepanga mikakati, nimekamilisha nianzishe clinic. Lakini baada ya corona kuja nimerudi hatua moja
Nyuma.
Nyuma
nyuma. Kwamba je, nikianzisha clinic si nitatakiwa hii clinic nitibu watu bure tu?
Mm.
Kwa sababu kipindi hiki ni cha corona. Kwa hiyo utakwama. Kwa hiyo ile mradi wangu ambao nilikuwa nimeufikiria wa clinic nimeupostpone kwa miezi 3, kwa sababu nataka kuanzisha kwa heshima ya marehemu dadangu ambaye alifariki kwa kansa.
kadhaa.
Kwa hiyo una postpone miradi, unaiangalia upya. Biashara unaangalia. Mimi nawasifu wale walioanza kutengeneza barakoa na kuziuza.
Mm.
Nimependa sana machinga fulani, nimewakuta mtaani wana chain ya barakoa wanaziuza.
Wanaziuza.
Mm.
Ina maana wameadapt easily kwamba this could be a good life kwa kipindi kifupi hiki. Maana yake tuendelee kuadapt maisha. Kwa hiyo kipindi hiki tunapoishi na hii corona, tuangalie fursa zinazoendana kwanza na corona, lakini pia la msingi ambalo nimeanza kuhamasisha watu, ni lazima usave hela.
Mm.
Ugonjwa huu ukitumia hela ovyo haitajizalisha kirahisi hapo baadaye. Kwa hiyo usave hela. Mtu mmoja akaniuliza kwamba hali yenyewe ngumu, utasave hela vipi? Nikamwambiaje? Mimi ndoto yangu ni kwamba Iringa Tuibadilishe iwe kama Singapore ilivyotoka.
Mm.
Singapore ilitoka kwenye scratch ya umaskini na ghafla ikanyanyuka, na tuna uwezo wa kufanya hilo.
Mm.
Lakini kilichofanyika kati ya Singapore ni rais yule Lee Kuan Yew, waziri mkuu wakati huo, alianza kubadilisha akili za watu, mindset za watu, kwamba sasa hivi maisha ni tight.
Mm. Mm.
Kwa kama ulikuwa unatumia shilingi 100, anza kutumia shilingi 40, shilingi 60 tunza.
Isave. Mm.
Kama ulikuwa na kwenda sehemu kwa gari mara kwa mara, anza kufanya mazoezi kwa kutembea.
Ya kutembea kwa mguu.
Kwanza itakukinga na corona, lakini cha msingi pia anza kusave hela.
Mm.
Kama ulikuwa na rundo la manguo, anza kuuza bukubuku, punguza matumizi yako kwa kuuza nguo.
Mm.
Kama ulikuwa ukienda baa unakunywa bia 10, anza kunywa 4. Ni kipindi cha miezi 3 hadi 6 unakunywa 4. Kama ulikuwa unafanya kazi moja, anza kufanya kazi 3 au 2. Ukimaliza kazi ya kwanza, fanya kazi nyingine, hata kama hailipi baadaye itakuja kulipa.
Mm.
Mfano niliwaambia wenzangu wengine kwamba hata ukisafisha barabara mbele ya nyumba yako, unaokoa manispaa isiingie gharama ya kusafisha barabara.
Mm.
Hela ile inaweza kwenda kufanya kitu kingine kikawa rahisi zaidi kuliko unavyodhani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo katika kipindi hiki cha corona lazima mjifunze na tujifunze jinsi ya kuishi. Sasa mimi nimeamua kwamba nianze kuhamasisha wananchi wa Iringa kwanza, hey, corona ipo, ni kitu ya kawaida.
Mm.
Tufanye nini sasa tuweze kusurvive?
Mm.
Mfumo wetu wa biashara ubadilikeje?
Mm.
Na tumekuwa tunaambia, kwa mfano kwenye vilabu tulikuwa tunawaambia acheni kuuza vilabu kwa kupokezana, uzeni kwa kikombe. Opportunity ya kikombe ile tayari mimi kama ni chinga, natakiwa niende kijijini kwenye vilabu kuanza kuuza vikombe immediately. Yani unaisoma ile trend kwamba sasa natakiwa ni kwa kuna vitu ambavyo lazima tuvifanye. Hakuna kipindi tutatakiwa tuwe na nidhamu ya fedha kama kipindi hiki.
Wakati unazungumza hayo Kasesela, umezungumza swala la machinga ambao wanauza barakoa.
Mm.
Hii imekuwa changamoto kubwa sana. Wengi wanasema hizi barakoa ambazo wanauza machinga, na kwa sababu tunafahamu ugonjwa huu unaambukiza kwa njia ya hewa, hazipo safe sana.
Mm.
Umejaribu kuweza kutana na machinga kuelekeza namna gani ambavyo wanaweza kazihifadhi hizi barakoa zao?
Kuna changamoto kubwa. Kwanza tunataka barakoa zote ziuzwe zikiwa zimefunikwa kwenye plastic.
Mm.
Ingawaje plastic nayo ni challenge, tulikuwa tunahangaika hapa juzi, lakini tungependa barakoa asilimia kubwa ya display ibaki moja, zingine zote ziwe zimefunikwa kwenye chombo chochote. Ajabu sana. Ukienda makanisani na misikitini unaambiwa ukifa unakwenda mbinguni, unaenda kupumzika, ni mahali pazuri.
Mm.
Lakini angalia watu wanavyoogopa kufa.
Mbali na kwamba ameambiwa ni mahali pazuri.
Pazuri. Kwa njia sasa, na hofu ya kuogopa kufa ni kwa sababu hujapewa funguo za nyumba ya mbinguni. Yaani Mungu angekuwa na wewe anamwambia bwana, jumba lako litakuwa hivi.
Mm.
Mm. Ingekuwa vizuri tu, hauogopi, unasubiri tu siku yako ifike.
Au nyumba yako itakuwa hivi, unaogopa kwenda. Yaani natamani Mungu aanze kutuonesha kwa fikra kwamba ukienda mbinguni utaishi hivi, mwingine ataishi hivi.
Na ndio maana
Sasa hofu hiyo
Eh.
Mm.
inawafanya kwanza madaktari wenyewe wajue kwamba kifo kipo, wahudumu wa afya wajue kifo kipo.
Mm.
Kwa wengi wamekuwa waoga, wengi.
Mm.
Mm.
Na hii huduma nyingi za afya zikatikisika. Na niseme tu kwa sasa tumewaomba na tumewahamasisha.
Mm.
Tulikuwa na changamoto moja, tulikuwa hatuna hizi wanaita PPE, hizi za prevention kwa ajili ya kumpokea mgonjwa ambaye unahisi ana corona.
Mm.
Mm.
Lakini wahakikishie halmashauri ya Iringa DC niliwaagiza, wametengeneza Tosamaganga zipo.
Mm.
Halmashauri ya manispaa ya Iringa niliwaagiza, wametengeneza tayari. Kwa sasa mimi halmashauri zangu zote mbili zimeshajitengenezea yale majoho yale ya kuvaa wakati wa kumsogelea na kumshika mtu mwenye ugonjwa ya mlipuko.
Mm.
Kwa mimi nasifu na najisifu kwamba ndio maana unakuta hatuogopi kwenda kuwasogelea sasa hivi wagonjwa.
Wagonjwa.
Kwa ni muhimu sana ukipata tu challenge yoyote wala usiogope. Wala usiogope. Kwa sababu la msingi mimi nataka napambana nisipoteze mtu hata mmoja katika manispaa ya Iringa ili nipate idadi kubwa ya kura za kumpigia Mheshimiwa Rais.
Mm. Mheshimiwa Rais alishatuambia tusitishane kwenye hili kwa sababu tunapungua.
Kasesela.
Siku ubolosi mwe tuli babuke, Yesu atupokile, tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.